Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Harmonize Konde Boy mjeshi. Mange Kimambi bwana siku ya jana rasmi ameweza bwana kudai kwamba kashusha mapanga chini. Kashusha mapanga chini kwa hiki ambacho Harmonize anazidi kukifanya. Jana niweza kukuletea video moja hivi ambayo Mwijaku bwana alienda kwa Harmonize na akamkuta Harmonize kavaa t-shirt. Nyuma yake kuna picha ya Hamisa Mobetto, alafu hapo juu kaandika tu BFF, best friend forever, kwa hiyo emoji pia ya love. Unaona bwana, na akawa anasema kwamba yeye ana show love kwa dada yake. Unaona bwana. So Mange Kimambi bwana amekuja pia na kuposti hapa picha ya Harmonize akiwa sasa amevalia hii t-shirt na kwa nyuma ndo hivyo kuna picha ya Hamisa Mobetto alafu imeandikwa BFF. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao kipindi cha kwanza walimuonya na kumsihi bwana Harmonize anachokifanya ni kumharibia Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa sasa hivi yuko katika mahusiano na mwanaume wake anatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo anavifanya Harmonize automatically lazima yule jamaa kama ambavyo tunafahamu Watanzania walivyo na viherehere, tayari wameshaingia kwenye peji yake na wakamwambia kwamba bwana, kuna mtu huku anamtaka mwanamke wako na ni star mkubwa, mwanamuziki mkubwa kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo lazima atakuwa anajua. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akasema Harmonize ni atakuja kumharibia Hamisa Mobetto mawasiliano mazuri baina yake pamoja na mwanaume wake, kwa sababu mwanaume wake sio Mtanzania. Kwa hiyo wanapoona kuna jamaa wa Kitanzania ambaye pia ni star anamtaka Hamisa, basi lazima jamaa moyo wake kidogo ustuke. Unaona bwana. Lakini Harmonize yeye licha Mange Kimambi kuzungumza hivyo hakukoma kuendelea kuonesha nia yake ya dhati ya kumtaka Hamisa Mobetto kimapenzi. Sasa Mange Kimambi bwana siku ya jana amepost hiyo picha alafu nakuja na kusema basi mimi I give up jamani, basi mimi I give up jamani. Akanyosha mikono juu anasema nilidhani ni Zuchu tu ndo king'ang'a. Basi Makonde endelea tu, maybe unajua unachokifanya. Tuweke silaha, naweka silaha chini jamani, nimechoka. Kanyosha mikono juu. Unaona bwana. So Mange Kimambi siku ya jana nakiri kwamba alizani ni Zuchu tu ndo king'ang'anizi, lakini kumbe sio hivyo. Makonde ndo king'ang'anizi wa hatari. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba King'ang'a wa Kimakonde ndo huyo. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi, kwa hiyo Mange ndo amegoma kabisa kuposti picha za harusi, maana nasikia shemu wetu ni mzee. Yakaja akasema kwamba si kila siku mnasemaga mimi ni mzee. Sasa kuna shida gani nikiolewa na mzee mwenzangu? Mlitaka niolewe na kibenteni, kinilie hela zangu za app. Wanawake wa kipare hatunaga ufara huo, wacha nichanganye maokoto na mzee mwenzangu tufanye maendeleo. Mambo ya kulea vitoto kisa utamu kitandani. Anasema nawaachia wabibi wa Bongo Movie. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Wamakonde waking'ang'ania kitu hawaachi. Anasema kuna kibaba kilikuwa kina nitaka nikakiambia mimi nina ukimwi, kikanijibu huo ugonjwa wa mabosi na mimi ndo nautaka. Akaja akasema kwamba kirahisi rahisi tu, anasema kwamba umeme kabisa, usingesema kitu ungempa kodi ya vyeti. Kwamba kiurahisi urahisi tu eti una umeme, si ungempa kitu, ungempa kopi ya vyeti. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba wewe utajuaje kama nilimpa? Anasema kwamba unataka niweke majani kwenye mbuzi wengi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba huyu akikukuta hata wewe anakupata bila okay, anamaanisha kwamba huyu akikutaka hata wewe. Sasa maandika akikukuta, lakini anaonyesha kwamba akikutaka hata wewe.
anakupata bila shida. Huyu akaja akasema kwamba ukute ndo mganga wake amemwambia kwamba Hamisa na nyota yako mzee, so pambania kombe. Yakaja akasema hata mimi naona hivyo. Kwa sababu kwamba huyu Makonde anatafuta upepo tu. Hamisa Mobetto hapa anatakiwa kuwa makini sana, la sivyo ataliwa, then Makonde akuja na magazeti yake kutulingishia wambea. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa kashamdinya bwana. Anasema mbona Hamisa harespondi kwa lolote. Huyu akaja akasema napata wasiwasi sana na Hamisa Mobetto wangu, ngoja tuone mwisho huu wa mchezo atakuwaje. Kwa sababu kwamba Hamisa hawezi. Huyu akaja akasema kashaliwa huyo, chezea Konde nini? Kwa sababu kwamba unataka atoke naye mara ngapi? Konde ukiona anatutungia nyimbo ujue tayari ashakula shavu. Huyu akaja akasema kwamba ukimya nalo ni jibu la mpumbavu. So Hamisa Mobetto labda kaamua kumjibu kipumbavu. Kwa sababu kwamba Makonde angemdate Zuchu ndo wanaendana zaidi. Huyu akaja akasema kwamba hizo kelele ngoja ndo jamani, si jamana gani. Huyu akaja akasema kwamba Konde king'ang'a. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba huyu jamaa anaboa kinyama. Kwa sababu kwamba huyu Makonde naye bwana saa Hamisa type yako, wakati Kajala Masanja alisema amekufundisha kuosha anikufundisha kuosha korodani. Hamisa hatembei na vinuka mkojo bwana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi huku Tanzania wamesema ukiwasha tu VPN jela miaka 9. Anasema kwamba sasa itakuwaje app yako au ndo naenda kuteketea hivyo. By the way sio miaka 9 bwana. Ni kifungo cha mwaka mmoja au faini milioni 5 au yote kwa pamoja. Kwa sababu kwamba bado umemkatia tamaa mdogo wako, kwamba dada umemkatia tamaa mdogo wako, bado hujasema na utasema tu, sisi ndo watoto wa kusini. Bwana, weka comment yako hapo chini nazidi pita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.